Uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu ambayo utafanyika mchezo mkubwa kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika, na tupo nje hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki ili kuweza kutaka kujua maoni yao, hisia zao katika mchezo huu wa leo ambao utafanyika majira ya saa 10 kamili za jioni ya leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama unavyotazama nyuma yangu, mashabiki wanazidi kuingia uwanjani, bado ni mapema, mashabiki wanaingia mdogo mdogo. Mimi ni Mesto Rudi, tupo hapa kwa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba unapata habari mbalimbali kutoka katika eneo hili. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali, lakini moja kwa moja kwa sasa tusikilize maoni ya shabiki wa Simba anayejiita ni mganga au ni mchawi ambaye anahakikisha kwamba Simba anafanya vizuri katika mechi zote inazoshiriki. Endelea kuwa nasi, subscribe SimKwai TV.
Ya Kigoma.
Rais wa heshima, tajiri asiyokuwa na baya. Kikapu hichi hapa kinamwakilisha yeye kama tuzo kutoka kwa wazee wa Kigoma.
Ila za Kigoma, Watu wa Kigoma wamepania.
Ndio.
Tuzo ni kapu. Sio mchezo.
Tuko vizuri.
Gharama yake shilingi ngapi?
Hichi kikapu gharama yake shilingi 20,000 tu.
20,000 tu. Tuzo hiyo. Na huku vipi huku naona?
Huku ni mkia wa Simba kama unavyouona.
Mnyama huyo. Hii kazi yake nini?
Hii ni kama shujaa. Yaani kwa babu yangu mimi mzababu. Yaani babu yangu mimi babu yake yeye sasa. Miaka hiyo karne hizo babu yake yeye sasa karne hizo hapo.
Babu yake yeye.
Kulikuwa kuna simba mkali sana anasumbua kijijini kwetu.
Huko huko Kigoma huko.
Kwa hiyo mwanaume aliyokuwa shujaa kummaliza simba yule kwa ni babu yake.
Alikuwa babu yake babu yako.
Sasa huu mkia alipewa kama tunzo na alikaa nao yeye miaka na miaka, lakini kaja kukabidhiwa mimi kama kijukuruza baada ya kufanya safari ya miguu kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam kwa miguu.
Kwa miguu. Sheikh, umetumia siku ngapi?
Nimetembea mara nyingi tu, yaani kama unamsikia mwamba mwenyewe Kigoma da kwa miguu ndio mimi. Nimetembea zaidi ya mara 4 Kigoma da kwa miguu. Sawa.
Miguu kabisa.
Na mwaka jana nimetembea kutoka Kigoma mpaka Dar, nikaenda Tanga kwenye ngao ya jamii kilomita 1800.
Umetumia siku ngapi kutoka?
Nilitumia siku 24 kutoka Kigoma hadi Dar.
Njiani unakula nini?
Nikatumia siku 4 kutoka hapa mpaka Dar, mpaka Tanga.
Mpaka Tanga. Njiani unakula nini?
Njiani. Njiani nakula sana Simba wapo kila kona ya hii nchi.
Kila ukifika tu unamtafuta mwana Simba.
Kila kona sio nawatafuta, wananitafuta wao.
Wao wanakutafuta.
Wananitafuta wao.
Oh.
Kwa sababu taarifa zangu wanakuwa nazo.
Ulala unalala kwa wana Simba au msikitini?
Nalala kwenye hoteli au kama nafika katika kijiji au mji ambao kuna tawi ambalo lina uongozi uliosimama.
Naambia jamani mwana Simba.
So nawaambia tena.
Na wanakuona.
Rais wa mashabiki wa Simba anapita kwamba nini niongee nini?
Kumbe ndio president wao.
Kutoka Kigoma.
Unatoa amri tu. Yaani rais anatoaga amri, maombi.
Ndio, ndio.
Safi sana. Na hiki nini?
Nini?
Hiki naona hapa kuna kitu hapa.
Hiki hapa. Hii mizigo ya Kigoma mjomba.
Shughuli yake?
Hii shughuli yake ndio utaiona leo hapa mtu anakufa kama vile amesimama.
Yaani wewe ukikibeba unakibeba kwa
Yaani hapa naenda kumaliza shughuli. Nimetoka Kigoma mjomba, sijaja kupiga maneno hapa.
wewe.
Yaani napoingia humo ndani mimi sijawahi kukosea.
Hujawahi kukosea kabisa.
Sijawahi kukosea napoingia humo ndani.
Umefika mara ngapi ndani huko?
Humu ndani nimeingia mara kadhaa kwa sababu mimi sio mkazi wa Dar es Salaam, mimi ni mkazi wa Kigoma, ni mfanyakazi wa Kigoma, naishi Kigoma.
Mara kadhaa. Mara moja moja.
Huwa naibuka hapa yani nikiwa tu nimevurugwa yani.
Ukijisikia unatokea.
Naingia hapa
Ushawahi kuingia uwanjani afu timu yako ikafungwa?
Hapa Benjamin Mkapa haijawahi kutokea.
Ngao jamii ipi ambayo ulikuja ile useme?
Ya mwaka jana ya Tanga ile,
Ile ya Tanga ile. Fika Tanga ukaambia kijana wangu alisali penalti zote unachukua ile.
baada ya kusikia tetesi kwamba kule hatutoki, wazee wa Kigoma akaniambia tangulia kijana.
Ukasema ngoja niende mimi. Kafanye kazi.
Nikatangulia, nikaja nikafanya kazi, kamaliza kazi.
Uchawi upo? Uchawi upo?
Uchawi upo, uchawi hamna. Wewe uamini uchawi?
Mbona wanasema imani za kishirikina zitakiwi kwenye mpira?
Kwenye mpira? Kisheria hazitakiwi, ila kimya kimya zinafanyika.
Lakini na nyie ndio
Na sisi ndio tunayemaliza sababu mpira huu una mambo mengi na mambo mengine makubwa ni kama haya ya nje ya uwanja.
Kwa uchawi mnafanya nyie.
Tunafanya ndio.
Safi sana.
Kwa sababu tunaujua na sisi ndio utamaduni wetu wa Afrika.
Ili Simba ishinde. Uchawi. Ili Simba ishinde.
So Simba ishinde mpaka timu ya taifa nimekuja kuipeleka AFCON mimi hapa.
Wewe, sio Msuva. Bwana.
Mimi hapa nimekuja kuipeleka timu ya taifa AFCON.
Bwana, sisi tunajua Msuva bwana. Kumbe ni wewe.
Uchawi. Tulikuwa tumeisha sisi.
Hatutaki.
2025 hii tulikuwa kwa twendi.
Hatuendi. Kumbe ni wewe.
Wazee wa Kigoma akasema kijana nenda.
Unaongea sana bwana. Furaha ya nchi ulikuwa nayo wewe.
Nimekuja hapa nimemaliza shughuli nikarudi Kigoma.
Ulitembea kwa miguu?
Hapana.
Hiyo kutembea kwa miguu.
Hii nikitembea kwa miguu lazima muisikie duniani.
Hii ilikuwa ya nje.
Uliwahi ili kutengeneza mazingira sawa kwa basi?
Yaani nikitembea kwa miguu lazima nchi nzima itaongea na mimi.
Wewe kile kichwa cha Msuva ulikiona kabla?
Nini?
Kile kichwa cha Msuva alikupatia goli.
Ile goli. Si nimeongea nimevia bali hapa nje jamaa tunashinda goli moja. Lakini goli lenyewe litapotokea mtu hamtuamini.
Mtu amini. Watu hawaelewi.
Watu pale wanapoamini goli hawaoni goli.
Hawaoni goli. Kweli bwana Msuva alipiga nje.
Nampigia simu babu Kigoma, babu ananiambia bana tulia, simshakwambia tunashinda moja. Tukashinda moja.
Tukashinda moja. Sisi wale AFCON.
Leo vipi leo?
Leo ushindi hapa chini ya goli 3 sihesabu.
Vaccine. Chini ya goli 3.
Sihesabu goli chini ya 3. Naanzia kuhesabu goli kuanzia 3. Hauamini tukutane nje hapa.
Tukifungwa 3 ndio moja.
Yaani tukifungwa 3 ndio nasema sihesabu, yani natoka yani nasikitika nje.
Kuanzia 4 ndio goli moja. Kumbe leo magoli ya mafungu kama ndio.
Mimi nakupa hiyo ichukue mjomba.
Alafu wanasema wenyewe ndio mmewaroga upande wa pili wanafanya vibaya.
Ndio.
Mmewarogaje sasa? Mmewaroga vipi?
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Nilikuja hapa mechi ya Al Hilal hapa nikaongea vyombo vya habari kaambia hapa wanakufa 2.
Wow.
Kama uliona mtandaoni ili trend sana wanakufa 2. Ile sare ya jana niliiona mapema.
Wakirudiana inakuwaje?
Wanakufa hapa kwa Mkapa. Yaani point yao ni hii moja.
Mpaka wanatoka.
Yaani hapa jana ilikuwa yule sijui wanamuita German machine gusa achia twende mbele. Yaani ilikuwa jana ndio ilikuwa safari yake. Ila wana Simba tukasema isiwe hivyo. Mbona bado mapema sana. Ngoja tumwache hadi Januari kidogo.
Hiyo ni roho mbaya.
Ndio mpira unavyotaka, mpira bila roho mbaya hautaki. Mpira ndivyo unavyotaka hivyo. Mimi nakuja hapa sio nakuja kuangalia mpira, nakuja kufanya kazi.
Lazima uwe
Ili watu kesho waamke wanaongea, wengine wakae kimya.
Wajadili. Wakubali kwamba yes.
Ndio.
Mnyama anafanya kazi yake.
Haya magoli lakini wafungaji wako nani na nani?
Wafungaji Wa leo Ateba anaingia mara 2, Ahoua anaingia mara 1.
leo hayo manne. Ahoua huyo anamkataa.
Mwingine huyu atatokea popote pale.
Akawa hata Chasambi.
Akaza akawa hata na Nisha Balala. Sababu sisi wote anafunga sisi. Sisi hatuna striker tunamtegemea eti kwamba Dube, eti Dube ndio striker.
Jana kafunga bwana, kaibuka.
Kuombewa.
Kwa hiyo uchawi umeshinda kufanya kazi.
Goli yake si ndio ile ile? Kwani ni mashindano gani aliyofunga?
Kwamba mmempa moja ile ndio kumwongeza mkataba.
Eti mashindano gani aliyoshinda? Si huku kwenye mpira wetu Bado zinaendelea.
bado mechi zinaendelea. Haijaisha ligi.
Hatoki na goli hapa kwenye mechi zetu hizi.
Mpaka msimu unaisha. Haya haya kabisa.
Kweli kabisa nakupa hiyo.
Basi haya mwanangu, wewe unaingia ndani au unaenda au shakula?
mimi Nishakula mjomba.
Ushakula.
Nishakula.
Oh, ndani
Kama hizo wanasemaga siku kama hizi hamli.
Toka jana niko mjini.